TCAA CCC ni taasisi ya serikali ambayo imeundwa mahususi kwa lengo la kulinda na kutetea watumiaji wa huduma za usafiri wa anga. Tuko hapa katika viwanja vya John Mwakangale kwenye lengo mahususi ya kulinda, ya kutoa elimu kwa umma ambao wanatembelea viwanja hivi, lakini pia kuweza kueleza bayana namna gani sekta yetu hii ya usafiri wa anga inaweza ikashirikiana na sekta ya kilimo kwa lengo la kusaidia kukuza uchumi wa nchi yetu. Baraza sisi miongoni mwa majukumu yetu tunafanya uwezeshaji kwa watumiaji wa huduma za usafiri wa anga, na uwezeshaji huu unafanyika kwa namna ya kutoa elimu kama tunavyofanya hapa kwa kushirikiana na vyombo vya habari, kushirikiana na umma, kushiriki maonesho mbalimbali ya wazi, mathalani haya ya Nane Nane. Tunaamini kupitia maonesho haya tunaweza tukafikia watu wengi zaidi ili pengine waweze kufahamu majukumu yetu sisi kama baraza, lakini pia kufahamu haki na wajibu wa watumiaji wa sekta ya usafiri wa anga. Kwa kiasi kikubwa tunaona serikali yetu, ujio tu wa Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan katika kuhitimisha maonesho haya inaonesha lengo na msisitizo mkubwa wa serikali ambayo iko nayo katika kuinua sekta hii ya kilimo. Na kauli mbiu ya mwaka huu imekuwa ni kauli mbiu nzuri sana. Wanasema vijana na wanawake ni msingi wa imara wa mifumo endelevu ya chakula. Tunasema kwa nini vijana? Kwa sababu vijana, zamani tulikuwa tunasikia vijana wanasema ni taifa la kesho, lakini siku hizi hali imebadilika, vijana ni taifa la sasa hivi. Kwa hiyo tutakapoweza kuwekeza nguvu kubwa, elimu kubwa kwa vijana wetu, manake tunatengeneza kesho iliyo bora sana. Na Wizara ya Kilimo tunafahamu pia wameanzisha mradi mahususi kwa ajili ya vijana yenye lengo ya kujenga kesho iliyo imara, Building a Better Tomorrow. Hii inakusanya vijana kutoka maeneo mbalimbali na kuwawezesha mafunzo mbalimbali ambayo yatawasaidia katika kukuza kilimo. Kwa kiasi kikubwa tunashirikiana pia na mamlaka ya afya ya mimea na viuatilifu. Tumeona pale katika banda lao wameleta zile ndege zisizokuwa na rubani kwa maana ya drones. Tunaweza kuona moja kwa moja namna gani sekta ya usafiri wa anga inaweza ikashiriki katika ukuaji wa sekta nyingine kama kilimo. Ndege hizi ambazo zisizokuwa na rubani zinatumika kwa majukumu mbalimbali, ikiwemo kumwagilia dawa, kupiga dawa. Unakuta ndege hizi zina uwezo wa kubeba lita 11 mpaka lita 30. Zote hizi zitasaidia mkulima wetu aweze kupiga dawa mazao yake kwa muda mfupi, lakini katika eneo ambao ni kubwa zaidi. Lakini tunashukuru serikali kupitia shirika letu la ndege wameweza kuleta ndege ile ya mizigo, ndege ya kwetu ya kwanza kabisa ya mizigo, na tunategemea watu wakulima kwa hivi sasa watasafirisha kwa kiasi kikubwa sana mazao yao kwenda nje. Kwa hiyo nitoe tu wito kwa wakulima na watu wengine kuweza kutumia hii sekta ya usafiri wa anga kuweza kusafirisha bidhaa zao, wakati pia wakizingatia viwango, kwa sababu hii ni njia mojawapo ya sisi kama wananchi kuweza kujitangaza nje. Sisi kama baraza huwa tuna promote, tunashirikiana na wenzetu mamlaka mbalimbali kupromote destination Tanzania. Tunataka watu wengi zaidi waweze kutembelea Tanzania. Watu wengi zaidi wakitembelea Tanzania yetu hii, ni manake tunafungua fursa mbalimbali za kiuchumi kwa nchi yetu. Kwa hiyo tukipromote Tanzania na kufanya Tanzania iwe host country au hub ya ndege mbalimbali kuweza kufika na kutua hapa kwetu, nadhani itakuwa ni fursa nzuri ambapo tunaweza wote kwa pamoja kuweza kuinuana kiuchumi kwa namna moja ama nyingine. Kwa hiyo kuanzia tarehe 1 tulikuwa hapa, na leo tarehe 8 ni hitimisho la maonesho haya. Tunatarajia wale wote uzuri kwa kiasi kikubwa tumetembelewa na zaidi ya watu 600. Tuna imani hawa watu hawa 600 waliotembelea, na kwa kushirikiana na vyombo vya habari, tunategemea ile elimu ambayo watu wameipata hapa wataenda nao kuwa mabalozi wazuri kwetu na kusambaza elimu hii kwa watu wengi zaidi, na mwisho wa siku tuweze kufahamu umuhimu wa sekta hii ya usafiri wa anga kwa mmoja mmoja, Lakini pia kwa ujumla kwa taifa, na kwa namna gani inaweza ikaweza kuchochea ukuaji wa sekta nyingine, mathalan hii ya kilimo.